Pam, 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 pam.
Hello? Hello? Hello?
Ha?
Hi.
Halo. Sio huko. Sungurukia hapa. Eh.
Hi.
Halo.
How are you?
Au ya jojo.
I'm looking for a hotel where I can sit down and eat street foods.
Oh.
Yeah.
Yeah. Uskofu. Uskofu.
Am I in the right place?
Ah, right, left. Left, right. Zinapelekananga. Iko namna hiyo.
No, I'm asking. I don't want junk food. I want the street food. Something like, what do you call it?
Eh.
Githeri?
Oh!
Do you have that?
Unasema githeri?
Yeah.
Ah, githeri sasa umekuja mahali inakuwa sasa ndio kikao kikuu ya githeri. Hiyo sasa
Ah.
tuko na hiyo.
Okay.
Eh, tuko na githeri ya madondo, tuko na ile ingine ya mbaazi. Githeri ile unataka anapatikana hapa. Hiyo utapata, no problem.
Ah. Oh, all right. No problem. So I've been looking for it, like, been lost for like 5 minutes.
Eh. Eh. Eh, lakini ukai githeri, kuna kitu kingine unataka? Kama ni githeri tu.
Something else like, let's see.
Ehe, ehe.
Mokimo?
Oh, sio mokemo. Anasema kwa mokemo.
Yeah.
Hiyo tuko naye. Hiyo tunaibondanga mzuri na mafiasi mpaka anakuwa mzuri.
Oh my God, I can't wait. I can't wait. Yeah, so you can probably show me where to go.
Sure.
Yeah.
Inakuwa pale ladies.
Not the washrooms.
Hey.
The restaurant itself, the hotel.
Oh, hoteli.
Yes.
Haya, askofu. Hiyo sasa unaona ukienda pale utakuta kamtu kanono hapo. Kanaitwa Mogaka ama watu wanamuitanga Mugs.
Mogs?
Mogaka.
Mogaka?
Yenda umuulize. Eh.
All right.
Mwambie umetumwa na From Chicken.
Thank you so much.
Ndio.
You have a lovely day.
Ah, huyo.
All right, bye.
Jina hutaki. Na kama akataki jina. Lakini ni kasuri kana mimina kisungu inatoka kwa mapua.
Hi, Mogaka. How are you?
Mogaka mi aje. Aga Mogaka is big, big tumbo kubwa, is very fat fat, is round. Mogaka not me. Even the macho is kololi.
Oh, you're not Mogaka.
Mogaka him. Him. That's Mogaka.
I'm so sorry. You know, they told me when I was coming in I should ask for Mogaka.
Hapana. Mimi kama unataka niita mimi, the name for me is Nje Masunde.
Oh. Yeah, you're good?
Mimi hata niko sana niko kasi. Lakini when I look at you kabisa you are like a queen, queen, queen princess.
Oh, thank you so much.
Yani the way you are is like gold everything, like I've never sijawahi kuona kitu kama hiyo.
So that means I'm beautiful?
Eh. Na sasa nikikuangalia wewe msichana, sasa unaongea pale, si ukuje ukae chini, unajua msichana mrembo kama wewe hafai kuonini.
Yeah. I also love your outfit.
Wina.
Oh my God, where do you get from?
Ah, okay, this nini? Hii ninakushukuru kwa nini kazi ni chongo ya job tu.
Yeah? Oh. Do you know somewhere I can get that?
Ah, kusema kweli hizi ni za job tu. Mimi tangu sijui siku gani hakuna mtu ameshawahi kuniambia na look vizuri kama vile umeniambia.
Yeah, it looks so nice.
Kupeleka kikoshi ni kuonyesha hii mchochoro senye inahusu.
Oh my God, I just want everything that you got. So much. You look so amazing.
Yes, karibu karibu kabisa.
Thank you so much.
Habari mama.
Mzuri Ole Matope, habari yako?
Iya, niko sawa sawa. Kwani umeamua nini kufanya exercise za kusimama? Unajua ni mzuri ya kulainisha msuli.
Mimi ni kutoka natoka Ole Matope, kuna mahali nenda mkutano.
Hey, ye, usitoke pesa. Kuna ya mambo ya dharura ambayo imenileta hapa na ni mzuri usikilize.
Ole Matope, nenda mkutano na tayari nimechelewa.
Oi. Njoo.
Sasa ukianza kuniambia tukae chini tuongee, tunaongea nini na wewe?
Njoo. Sitakuweka mama, ile mambo nataka kukwambia yatahitaji tu dakika 45.
Tumalize.
Ati dakika 45?
Peke yake.
Hapana.
Ah, sio.
Haiwezekani Ole Matope.
Woi, ni ya maana mama.
Kama ni kuongea na kupatia dakika ngapi? Dakika 3.
Wa baba nitashikanisha mama.
Usio ukikaa tu unastuka unakuja ofisini. Ujua hata mimi pia nina mashughuli zangu zingine.
Nane kweli hata mimi okay, hiyo ni kuongea. Kaa mama kaa.
Hebu ka
Sasa mama ninakuuliza unaenda wapi saa hii? Hata saa hii ndio umekuja alafu unataka kwenda. Wewe ni mtu ambaye unafaa una relax kwa kazi, unawajia nani kazi ndio utoke uende?
Ole Matope, wewe ndio umeniandika kazi.
Oi. Hapana.
Sasa kama hujaniandika kazi unaniuliza nini?
Na wao wameniandika mimi.
Hebu sikiza nikwambie, nielezee kilichokuleta uondoke uende. Mimi nataka kutoka.
Nikushindwa alikuwa nimeshindwa kwani mmefuatana na ule ambaye ninakuletea habari yake. Anyways, hapa kuna shida. Kuna matatizo.
Matatizo gani?
So they told me you guys sell street foods.
Nini?
Street food?
Tunauza chakula.
Yeah, so I'm looking for this dish, githeri.
Kiteri. Haki ya Mungu andiwe. Kiteri.
Kiteri.
Eh!
Yeah, so can I have that? Kiteri? Yeah, and maybe some guacamole, chili, and Spanish omelette.
Andi umekosea kidogo. Sisi tuko na chakula za kawaida. Hizo zenye unaongezea chua hatuna. Hii ni hoteli tu, itisha chakula zenye siko hapa.
Oh, so you don't do fruits?
Fruits siko, lakini hatuna fruits mingi. Sisi tunakwanga tu na machungwa na avocado. Na hiyo sasa hiyo inakwanga kando.
That's what I'm saying. Guacamole is avocado.
Avocado iko ndakuletea kwanza ile ripe ripe yenye ni color pink.
Yeah. And you also don't do eggs?
Eggs ni mayai.
Spanish omelette is eggs.
Kwani tunaweza kosa mayai kwa hoteli? Mayai iko. Sasa machina zenye unatumia andi yake. Sasa wewe unasema mambo ya tuko na hizo zote, lakini wewe ndakuletea mayai, mimi nikuletee avocado na nikuletee kiteri.
Ah, so that's what I'm talking about. How do you cook your eggs?
Tunafanyanga boilo kawaida, tuna boil nikuletee na chumvi umwagilie tu, alafu ama nikuletee kama fry, hiyo tunachoma mafuta tunakuletea hiyo iko sawa. Bas. Na macho. Macho ile ni ile nakuangalianga. Wewe ndio utasema unataka gani?
All right, just give me scrambled eggs.
Sawa, no problem. Enjoy yourself.
Thank you so much.
Hapa kuna watu wameandika kazi, wanasembea, wanalala hoi hoi kwa kazi, hakuna kitu wanafanya, na ndio napendekeza uwafute kazi. Wakwende. Cho unajua mimi umeniandika jikoni, si ni kweli mama?
Si ndio?
Sasa mimi kule kwa jikoni ni hatari yote ni mimi ninarushiwa. Kuna hii mtu umeandika hapo anaitwa bahali yake. Kazi yake ni nini hapo bahali yake?
Kwani wewe hujui?
Ni kuchunga security. Sasa bahali yake niko hapo watchman, watu anakuja anapita mpaka jikoni. Mimi nashtukia tu watu wanakuja kwa. Ile siku mwizi ama molosho bob atakuja ingia hapo, mimi nitafanya nini? Na umeandika watchman. Mama Kayai, hata wewe kama ukiangalia ni mzuri kweli.
Hawa watu wakiingia wakija mpaka jikoni, bahali yake yeye yuko wapi?
Basi sasa hapo ndio nataka tukae chini, tujiite kama mtukano, tujiulize. Huyu ni mtu anafaa kuwa amefutwa jana. Bwana kuja tu wa. Juzi kumekuja sijui msaa moja. Leo leo kuna kikisela kimirembo inakuja. Sasa nashindwa hii kazi itafanyika na mwanakaji kama watu wanakuja wananukuta jikoni. Nikipigwa marasasi watu yangu waanze kuwalipisha, mtaweza kulipa milioni 38.
Wewe kazi yako hapa hotelini ni nini?
Kupika hii.
Kuna siku nishakuandika kazi nikakwambia kitu ikitokea hapa kwa hoteli uje uniripotie. Hakuna. Si ni kweli?
Na kweli.
Hii maneno umekuja kunielezea ungemwelezea manager. Manager si yuko?
Hii.
Mbona haukwenda kumwelezea manager? Umekuja umeruka straight mpaka hapa kwangu, unakuja kunielezea kwa nini?
Huyo manager na bahali yake wako pamoja. Ni watu ambao wanafaa kuambatana. Ukifuta huyu mwingine barua siambatana wakwende wote. Hapa tutanyongwa.
Mimi sitaki uniletee ripoti yoyote. Kazi yako ni jikoni.
Wewe na masufuria sufuria na wewe. Nenda uendelee na kazi yako ule matope tafadhali, sitaki maneno mengi. Tumeelewana? Hebu simama utoke uende, mimi ni kwenda naenda.
Oh, okay.
Usishinde unanisumbua hapa. Ondoka.
Hi.
Wachana na salamu. Ni nini nakusumbua?
I don't know what you're saying, so you need to calm down and tell me what is happening because are you shouting?
I'm asking you. You eat, you don't eat. You return it, you say no this. You return it, then you bring it, then you just say, eggs, sijui what, eggs, but,
So are you talking about the eggs that I returned?
Aren't you? Yes, yes.
Actually, let me tell you, like, I just love your githeri. It was amazing. But the eggs, I don't like how they were done. I don't like them.
Eggs, inche, eggs me, hen, eggs, is it my eggs or hen is my eggs, hen?
No.
Yani mayai ni yangu ama ni ya kuku?
Why can't you understand that they were badly done? And that's why I had to return them, but I cannot eat them.
The way cooking with my heart, nilipika na roho moja, then you say you don't do that.
That doesn't matter, but I'm gonna pay your food anyway, so what?
Then pay and go.
Let me swipe my card.
My English is over, is finished. Hivi ningejua Kizungu aka ningetukana. Oi.
You need to relax. Give me the PDQ machine so that I can swipe.
Pipi?
The PDQ machine.
Hiyo ni chama gani sasa? Are you crazy?
This is a debit card. I need to swipe. Get me the machine so that I can swipe.
Sasa you see, a lot of the money is here.
Yeah, the money is here. I need to talk to the manager, please.
Me, manager, put it here. No, no, no.
Don't take my card.
I'll show you. Aka nitajua vile nitakaonyesha. Kama utu ndo tunachonga viazi. Stand up, stand up. Hey.
What? You're mishandling me. What is wrong with you? Ouch! What is wrong with you?
Hata useme auchu. Shika, kamata. Follow me.
What?
You see, a lot of English, no money.
Stop! Uh-uh. No.
A lot of nitakagonga hata.
Wewe unajua ile kazi uliandikiwa hapa kwa hoteli ama haujui? Sinaongea na wewe.
Yes, madam.
Nataka kujua nini inaendelea kwa hoteli saa hii.
Hakuna kitu inaendelea hapa kwa hoteli.
Hakuna kitu inaendelea. Uko sure?
Yes.
Hehe. Mimi nakwambia wewe, ukicheza na mimi tutakosana. Ushaanza tabia zile hazieleweki hapa ndani ya hoteli.
Madhi, kwani ni nini inaendelea hapa?
Yaani tutakuwa tunakaa tu, kila mtu anaingia hapa ndani, kila mtu anaingia hapa ndani. Kwani wewe kazi yako ya manager ni ya nini? Eh?
Mi hata sijui unaongelelea nini.
Usiniambie hati ya hujui ni nini naongelea. Naongelea mbona kila mara watu wanakuja hapa kuniambia sijui nini, sijui nini imefanyika. Wewe saa hiyo nikija kuambua wewe uko wapi?
Madhi, hakuna watu wamekuja kukuambia.
Watu wakiingia ingia na kutoka, kuingia na kutoka, wewe uko wapi? Ama bahali yake huwa iko wapi?
Ai, hakuna watu wameingia hata wameenda jikoni. Hiyo tu ni fitina tu ya hapa. Unaweza keti chini.
Una ebuka.
Aija. Gavana.
Yes.
Ah, mheshimiwa amekuja.
Yes. Asante, asante, asante.
Yes, gavana, tangu tukuchague sijawahi kuona.
Asante, asante, asante. Yes. Yes, sababu niko nafanya kazi na naenda Vitimbi Hotel.
All right. Vitimbi hoteli kuna nini?
Yes. Nimepigiwa simu.
Ha, huyo lazima ni mama Kayai. Sasa fanya hivi.
Yes. Yes.
Ha, unaona kwa ile parapara.
Yes.
Uende hivi ukifika kwa ile usunguke kwa roundabout. Sasa ukisunguka kwa hiyo roundabout, wewe uanguke na hiyo mkono hii ya kulia.
Mhm.
Ukitoka hiyo uingie na hii ingine ya kushoto.
Okay.
Alafu uende kuna mahali utapata kuna machi na kuna vipanda hapo. Wengine wanauza choma mitura, mahindi, chama huyo mahindi hapo achana yeye.
Okay. Okay.
Hapo kuna katuka kako hapo kabuchari. Ako kabuchari ukiruka hiyo ai ama nikupeleke mheshimiwa.
Yes. Just take me there.
Yes.
Ingia tu hapa mbele tuende. Ah, hapana, hapa mbele, hapa mbele.
Hapa mbele.
Yes.
Oh. Hey, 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 hey. Thank you. Yeah. Haya, unitere. Haya, ya, ya, ya. Haki umeniua mheshimiwa, singesikia.
Katunge, nieleze vizuri sana. Hawa watu wanaingia mpaka moja kwa moja mpaka jikoni, wanaingia bahali yake akiwa wapi?
Madhe, hiyo stori ya mahali yake hata kama yuko security iko tight.
Ehehe. Si ndio manake nakuelezea wewe uelewi kazi yako. Mbona wewe haujui kama bahali yake yuko ama kama hayuko?
Si ni wewe ulimupea off ya 1 week.
Unaniambia mimi ndio nilimpatia ruhusa. Nilimpatia ruhusa siku gani? Mimi mwenyewe najua bahali yake iko kazi.
Si kwa sababu kwa venye hakukunja kazi for 1 week nikaassume ni wewe ulimupatia off.
Kuna kitu kinakusumbua na sijaelewa ni nini. Na ukiendelea hivi tutakosana.
Hapana, hatutakosana.
Mimi sijapatia bahali yake ruhusa. Mbona haukuja kunielezea uniambie madhe, mbona bahali yake haonekani kazi? Mimi bahali yake najua iko kazi.
Madhe, kama kitu ikifanyika huko najuanga hakuna kitu inanipita na hakuna watu wameingia jikoni. Hiyo tu ni ile fitina.
Hebu simama. Toka kwenda. Kwenda kabisa, sitaki kukuona saa hii. Wachana na mimi, akili yangu itulie.
Madhe, wacha tu.
Ah, nimekwambia nini? Out. Ushafundishwa matabia na hawa wanakuaga hapa kwa hoteli. Ah.
Rudi hapa, unaenda wapi? Eh? Kwa nini unaleta fitina kwa kazi? Eh? Kwa nini unataka kuniharibia kazi? Mimi nimekufanyia nini surely?
Sasa mimi nimekutendea nini kusema ukweli? Mimi naendelea na shughuli zangu kabisa, unakuja unanishika sweta bure, sijatenda makosa yoyote na unanipigia kelele. Surely nimekufanyia nini Katunge?
Kwa nini unaenda kwa madhe kumwambia maneno? Kwa nini unapeleka fitina huko?
Mimi
Eh, wewe.
nimeenda kwa ofisi ya Mathe saa ngapi surely na nimekuwa kwa hoteli nikifanya kazi.
Mbona umeenda kumwambia huku ndani kulikuwa na indulunda?
Sasa tena huyo ni nani surely ameingia huku ndani? Mimi najuaje huyo Ndruti? Ndruti ninaona ni nani huyo?
Indulunda ni wale watu unaacha wanaingia hapo wanaanza kutangatanga. Kwa nini unaacha watu watangetange?
Lakini mimi si kazi yangu kufanya, si ni pale ndio nafaa kukua watchman. Mimi ndaanzaje kufanya kazi yake?
Wewe umeona mahali yake hapa mwisho lini? Kama hayuko unafanya kazi yake. Kama hakuna watu hapa kwa hoteli, unapaswa kutembea huku around ukiangalia ni nini inaendelea.
Shida
Unaangalia kwa gate, unaangalia kama kuna watu wanaingia, unaangalia kama huku kuna uchafu unaokota.
lakini sasa mimi silipwangi mshahara ya kufanya kazi mbili, surely mnaniwekelea nifanye hiyo kazi si yangu.
Kazi utafanya yenye nimesema. Hapa hakuna kazi ya mtu. Ti sawa? Kwa hivyo kama hakuna watu hapa kwa hoteli, kazi yako ni kila kazi. Unatembea huku kwa compound ukiangalia, si kupeleka maneno huko kwa madhe. You report to me first. Nikuona siku ingine umepeleka hii miguu huko utajua mimi ni nani. Enda mahali ulikuwa unaenda. Nonsense.
Mimi hakuna mahali nimeenda kwa Mathe akiriri kuanzia asubuhi. Mimi nimeshinda kwa hoteli nikiserve customers. Nimeenda kwa Mathe, mimi nilienda saa ngapi uliniona? Ai, mimi nimechoka na maisha sasa kama
Hapo umekasaidia. Unajua
No?
alifungiwa kwa sababu alisema hajalipa.
Ati hajalipa?
Yes.
Kulipa nini? Bill.
Mimi sikujua ni nini mheshimiwa.
Mkaleta msichana wangu huku.
Unajua mimi hata niliambia mwenye alimfungia ngamwambia unafanya makosa.
Yes. Ni kweli. Josie? Is that you?
Mbona anakuita tati tati?
Fungua. Fungua.
Kwa nini anakuita tati?
Fungua.
Na nani alimfungia sasa? Sasa hii ni mbaya sana. Watu wana makosa.
Oh my God.
He.
Oh my God. Oh my God.
He.
Fungua haraka wewe.
Haya, mtoto wa gavana.
Oh, come, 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 come. Oh my God.
They locked me inside.
Oh, are you okay? Are you okay?
I'm traumatized.
Are you bitten by mosquitoes?
Stop touching me.
Mchana wangu wa nini wewe?
I'm traumatized. Oh my God, look the way.
Oh, sorry.
Oh my God, they tortured me.
Don't I take you to hospital. Oh my God, who brought you here?
He's the one.
Ya.
This guy?
Yes.
Wewe!
Ukachukua msichana wangu ukamleta hapa wewe.
Pole.
Kwa nini? Ni makosa kubwa sana kufungia mtu hapa.
Eh, ni mama Kayai.
Umesikia? Mama Kayai.
Eh, ayo hoteli.
Mama Kayai ndiye alisema ulete mtoto hapa umfungie hapa.
Ni hoteli yake yani.
Hata kama ni hoteli yake, wewe unajua ni makosa kubwa sana kuleta mtu hapa. Umesikia? Najua utajua, unajua mimi nani? Twende. Utajua leo.
Wai!
Kwenda huko, kwenda huko.
Gavana! Gavana! Gavana!